Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Kanisa la saa 11. Karibuni tena katika masaa haya mazuri, masaa ambayo tunakwenda kutafakari neno la Mungu. Karibu baba, mama, dada, kaka, kokote uliko, tujifunze kwa pamoja hizi kweli za milele zinazotoka katika Biblia na roho ya unabii. Lakini jana tulikuwa na somo la 359 na leo tunaendelea na somo la 360 lenye kichwa cha habari kinachosema mtu aliyevaa bafta kulingana na Ezekieli sura ya 9 fungu la kwanza mpaka la 9, na hii ni sehemu ya pili. Upo nami James Justin kama mwenyekiti katika somo hili la leo, lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika somo hili la leo. Na kabla ya kuanza somo letu, ninaomba nimkaribishe atufungulie kwa ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na siku ya leo tutaendelea na somo la 360 lenye kichwa kinachosema mtu aliyevaa bafta wa Ezekieli 9, na hii ni sehemu ya pili. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, tunakuomba na tunakusihi utusamee maovu yetu yote tuliyokutenda. Ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi saa hii tunapoendelea kujifunza ukweli juu ya kujitenga, separation, kutoka katika dhambi na wadhambi, kwamba Ezekieli sura ya 9 mstari wa 6 inatumika tena kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwamba ni lazima tujitenge kabla mlango haujafungwa. Tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuzielewa kweli hizi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 360, mtu aliyevaa BAFTA wa Ezekiel sura ya 9 na ni sehemu ya pili. Mwenyekiti, nisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana 5:22.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Asante. Tulikuwa tunaangalia jana juu ya Ezekiel sura ya 9 kutokana na mtazamo wa Ellen G. White pamoja na Matthew Henry Commentary. Hata huyu mtu ambaye tunasema kwamba ni mfafanuzi wa Biblia bado alisema kwamba mtu aliyevaa BAFTA ni Yesu Kristo. Kwa katika kupanuka kwa nuru ya kilio kikuu nasema kwamba ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, ambaye ndiye anaweka alama kwa kila mtu anayelia na kuugua kwa ajili ya maovu yanayotendeka katika Yerusalemu au SDA. Na hiyo ikishakamilika, anatoa taarifa kwamba kazi tayari. Anatoa taarifa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ndiyo hapo mlango wa rehema hatimaye utakufikia hatua unafungwa. Asema Kristo alipoimaliza kazi yake ya kuwatia alama wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yaliyofanywa katika Yerusalemu, anarejea kwa Baba yake ambaye ni Bwana Mungu. Maneno haya, katika wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, yanaonesha kanuni iliyo katika Yohana 17 kuhusiana na wale ambao Baba anampa Kristo mwanawe, yaani mstari wa 12 anaposema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma. Mimi nawaombea hao, siwaombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Mstari wa 11 na wewe nisomee mpaka wa 13.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini Kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Asante. Kauli kuu ya somo hili. Hebu sasa tuichunguze kauli iliyopo katika mada kuu ya hati hii au somo hili. Ellen White pia anasema kwamba mtu aliye na kidau cha wino cha mwandishi ni malaika. Alisema Kristo ndiye Mikaeli, malaika mkuu. Anasema malaika aliye na kidao cha wino cha mwandishi ataweka alama kwenye vipaji vya nyuso vya watu wote waliojitenga na dhambi pamoja na wadhambi, na malaika mwenye kuharibu atamfuata malaika huyu. Barua ya 12 ya mwaka 1886, SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1161 aya ya 5. Watu wa zamani walioshikilia msimamo walifahamu ni nini ilikuwa maana ya kushindana na Mungu kwa njia ya maombi na kufurahia kumwagwa kwa Roho wake. Lakini watu hawa wanapita kutoka kwenye mandhari ya utendaji, na ni nani wanaopanda kuziba nafasi zao? Je, inakuwaje kwa kizazi kinachoinuka, hasa hiki kizazi cha modern pastors? Je, wameongolewa na Mungu? Je, tuko macho kwa kazi inayoendelea katika patakatifu pa mbinguni, au tunangojea nguvu fulani ya kulazimisha ije juu ya kanisa kabla hatujaamka? Je, tunatumaini kuona kanisa zima likihuishwa tena? Wakati huo hautakuja kamwe. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122 aya ya kwanza. Tuanze kuangalia hii nukuu. Anasema malaika aliye na kidao cha wino cha mwandishi anaweka alama kwenye vipaji vya nyuso za wote waliojitenga na dhambi pamoja na wadhambi. Kwa kifupi, huu ndio ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni kujitenga na dhambi pamoja na wadhambi. Huu ni uthibitisho tosha kwamba kutengana kunafanyika kwanza, yani separation. Ndio maana tukakuletea kitabu hiki kinaitwa nini?
Nuru.
Na iwe nuru, si ndio? Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, kwamba separation, kutengana na kanisa la SDA ni lazima, kama vile ambavyo wanafunzi wa Yesu walijitenga kutoka kwenye kanisa la Kiyahudi ambalo lilikuwa limeoza na ile Sanhedrini. Lazima na sisi tufanye nini? Tujitenge. Asema alikuwa amevaa bafta, vazi la kuhani la kawaida na vazi la pekee la kuhani mkuu kwenye sherehe za sikukuu ya upatanisho, kwamba tuko katika siku ya upatanisho. Kwa hiyo huyu amevaa nini? Bafta ni vazi la nini? La kuhani. Walawi 16. Unaweza kupata hiyo katika SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 606. Namba 3, hii ni mfano wa siku ya upatanisho na Kristo amelivaa vazi la kuhani mkuu. Namba 4, Ellen White alisema wazi kwamba kanisa lote halitahuishwa kamwe. Wabaya wakiwacha wema, basi kanisa lililobaki litahuishwa. Hilo halitatokea. Wabaya wanaangamizwa katikati ya kanisa lililo Asi kama ilivyokuwa katika kivuli kibainishi mwaka 70 BK kulingana na Ezekiel sura ya 22 mstari wa 17 hadi wa 31. Unakuta kwamba wale wabaya wote walirundikana kwenye hekalu kwamba na makuhani wakaenda kuwadanganya kwamba huu ni mji wa Mungu, hii ni kanisa la Mungu, Mungu mwenyewe atashuka kulitetea, hata wakati Warumi walipokuwa wanalizingira. Kwa hiyo watu wataenda kurundikana kwenye kanisa la SDA wakasema Mungu atafanya nini? Atalilinda. Wakati Mungu amesema, ametamka nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa. Masalia wa kweli walijitenga na shirika la hekalu lililoasi kulingana na Isaya 37 mstari wa 31 na 32. Hebu fungua hapo afu tusomee. Ndivyo itakavyokuwa katika utimilizo halisi unaofuata na wa mwisho wa kivuli kibainishi cha mwaka 66 hadi 70 BK. Wakati wa mwaka 66 hadi 70 BK anasema wanafunzi wote wa Yesu walikuwa wameshajitenga na hekalu, wamejitenga na Sanhedrini, wakakimbia katika milima ya Pela. Anasema Wakristo wote wa kweli walikimbilia Pela katika nchi ya Perea, ili hali wabaya wote walikusanyika katikati ya Yerusalemu na katika hekalu. Warumi wakawachinja na kuwachoma moto. Anaposema nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, maana yake tokeni wapi? Babeli, na tokeni Yerusalemu. Kimbieni kutoka Babeli, kimbieni kutoka Yerusalemu. Yerusalemu ni SDA ya kisasa ambayo ni nyumba iliyo asi ya Israeli. Kweli wanazo, lakini hawazifuati. Nisomee hapa nani? Isaya 37 mstari wa 31 na 32.
Inasema hivi: na mabaki yaliyookoka,
Mabaki, yani remnants,
yaliyobakia ya nyumba ya Yuda, yatatia mizizi chini
Mizizi chini.
na kuzaa matunda juu.
Na yani tunatakiwa tuonyeshe rangi zetu.
Maana katika Yerusalemu
Katika Yerusalemu au katika SDA, si ndio?
yatatoka mabaki
Watatoka masalio au mabaki.
nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Yani there is another separation, kuna kujitenga kwingine. Yani saa 12 waliitwa Wayahudi, saa 3 Apostolic Church, kanisa la mitume, saa 6 wana matengenezo kina Martin Luther, Ulrich Zwingli ndio walioitwa. Saa 9 waliitwa Waadventista. Wengine wote walifanya kazi masaa matatu matatu. Hawa Waadventista wamefanya masaa mawili tu, wameshadorora, wamechoka. Kwa hiyo Mungu analazimika kuita mchakato mwingine wa saa 11, 11th hour movement. Na ndio sisi ndio ujumbe tunaohubiri kwamba ni kanisa la ngapi? La saa 11, kwamba tokeni wapi? Ndani ya Yerusalemu, ndani ya SDA, kwa sababu wameasi. Tena wameasi kuliko makanisa mengine yote. Nasema zingatia hoja hii kwa makini. Wale wanaopokea chapa safi ya ukweli inayotendwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na inayowakilishwa na chapa ya mtu aliyevaa BAFTA ni wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanyika kanisani. Upendo wao ni kwa ajili ya usafi na heshima na kwa utukufu wa Mungu, na wana mtazamo ulio wazi sana kuhusu ongezeko la dhambi kiasi kwamba wanawakilishwa wakiwa na uchungu hadi wanaugua na kulia. Unaweza kusoma hiyo katika sura ya 9 ya Ezekieli, Selected Messages Volume 3 ukurasa 267 aya ya kwanza. Kulingana na mtazamo wa Adventista wa Sabato, maelezo katika baadhi ya tafsiri za Watesalonika wa kwanza 4:13 hadi 18, ambapo anasema kwamba kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, humtambulisha Yesu kuwa malaika mkuu ambaye ni Mikaeli. Ellen White anamtambulisha malaika mkuu kama Yesu, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana Ibilisi na kuhojiana juu ya mwili wa Musa, hakuthubutu kuleta mashtaka ya kumtukana, bali alisema Bwana na akukemee. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 220 aya ya kwanza. Katika kuianza Sabato takatifu Januari 5, tulishiriki katika maombi pamoja na familia ya ndugu Belden huko Rock Hill, Cincinnati, na Roho Mtakatifu alitushukia. Nilichukuliwa katika maono hadi patakatifu pa Patakatifu, ambapo nilimwona Yesu akiendelea kuombea Waisraeli. Kwenye sehemu ya chini ya vazi lake kulikuwa na kengele na komamanga, kengele na komamanga. Kisha nikaona kwamba Yesu hatatoka katika patakatifu pa patakatifu mpaka kila kesi iamuliwe kwa ajili ya wokovu au uharibifu, na kwamba ghadhabu ya Mungu isingeweza kuja hadi Yesu aimalize kazi yake katika patakatifu katika patakatifu pa patakatifu, atakapoyavua mavazi yake ya ukuhani na kujivika mavazi ya kisasi. Hapo ndipo Yesu atakapotoka kuwa kati ya Baba na mwanadamu, na Mungu hatanyamaza tena, bali atawamiminia ghadhabu yake wale walioikataa kweli yake. Nikaona kwamba hasira ya mataifa, ghadhabu ya Mungu na wakati wa kuwahukumu wafu ni matukio tofauti, kila moja linafuata jingine. Niliona kwamba Mikaeli hakuwa amesimama na kwamba wakati wa taabu ambao haujawahi kutokea ulikuwa bado haujaanza. Mataifa sasa yanakasirika, lakini kuhani wetu mkuu atakapoimaliza kazi yake katika patakatifu, atasimama na kuvaa mavazi ya kisasi, na mapigo saba ya mwisho yatamwagwa. Niliona kwamba wale malaika wangelishikilia pepo nne hadi kazi ya Yesu itakapokamilika katika patakatifu, na ndipo yatakapokuja yale mapigo saba ya mwisho. Mapigo haya yaliwakilisha waovu dhidi ya wenye haki, na wakafikiri kwamba tuliyaleta juu yao, na kama wangeweza kutuondoa duniani, basi hayo mapigo yangekomeshwa. Amri ilitolewa kwa watakatifu iliyowafanya walie mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi. Huu ulikuwa wakati wa taabu ya Yakobo. Ndipo watakatifu wote wakalia kwa uchungu rohoni, na sauti ya Mungu ikawaokoa. Kisha wale watakatifu 144,000 wakashinda. Nyuso zao ziliangazwa na utukufu wa Mungu. Ndipo nikaonyeshwa kundi la watu wanaolia kwa uchungu, na juu ya mavazi yao yameandikwa kwa herufi kubwa, umepimwa katika mizani, nao umeonekana kuwa umepungua. Niliuliza, kundi hili ni watu gani? Malaika akasema, hawa ndio wale ambao walikuwa wakiitunza Sabato mwanzoni, baadaye wakaiacha. Niliwasikia wakilia kwa sauti kuu, tuliamini katika kuja kwako na tukafundisha kwa nguvu. Na walipokuwa wakinena, macho yao yalitazama juu ya mavazi yao na kuiona maandishi hayo, kisha wakaomboleza kwa sauti kuu. Niliona kuwa walikuwa wamekunywa maji ya vilindi na kuyachafua yaliyosalia kwa miguu yao, yaani wameikanyaga Sabato chini ya miguu yao, na ndiyo maana walipimwa katika mizani na kuonekana kuwa wamepungua. Kisha malaika wangu aliyekuwa akiniongoza alinielekeza kwenye mji tena, ambapo niona malaika wane wakipaa kwa mabawa kuelekea kwenye lango la mji, na walikuwa wanaipeleka kadi ya dhahabu kwa malaika aliyekuwa langoni. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kwa upesi kutoka upande wa utukufu ulio bora sana, akiwalilia wale malaika wengine kwa sauti kuu na kutikisa kiti juu na chini mkononi mwake. Nilimuuliza malaika wangu aliyekuwa akiniongoza kunieleza juu ya kile nilichokiona. Aliniambia kwamba nisingeliweza kuona wakati huo, lakini hivi karibuni angelinionyesha mambo hayo niliyoyaona yalimaanisha nini. Present Truth, ukurasa wa kwanza ya mwaka 1849 aya 14. Malaika au Mikaeli au Yesu aliye na kidao cha wino cha mwandishi ataweka alama kwenye vipaji vya watu wote waliojitenga na dhambi pamoja na wadhambi, na malaika mwenye kuharibu atamfuata malaika huyu. Barua ya 12 ya mwaka 1886, SDA Bible Commentary Volume 4, kurasa 1161 aya 5. Mungu anaweka alama yake ya ukubali juu ya wale Wote ambao kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wanaakisi sura ya Yesu. Angalia Christ Object Lessons kurasa wa 67. Muhuri huu wa uidhinishaji umefananishwa na alama ya Mungu ya umiliki, kana kwamba Mungu anaandika juu ya wale wanaostahili uraia katika ufalme wake jina lake na anwani, yaani Mungu Yerusalemu mpya. Testimonies to Ministers ukurasa wa 446, SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa 606. Ninalazimika kutathmini upya imani yangu kumhusu J. Wilfred Johnson aliyedai kuwa ni Eliya, na Eliya asingeliweza kuyafanya makosa yafuatayo ambayo Bwana Johnson alifanya. Juzi nilikuwa naangalia mtandao nikaona watu wanasema Ellen G. White sio nabii wa kweli kwa sababu yeye hakubatiza watu walibatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hawajui kwamba nuru hii huwa haiachiliwi haraka yote. Kipimo cha Ellen G. White na waasisi ni tofauti na kipimo chetu kizazi cha mwisho. Kwa hiyo hata huyu Johnson pamoja kwamba alijiita Eliya, ukisoma na vitabu vyake kweli vinasaidia, lakini unasema hapa alikuwa hajafikia kiwango kinachotakiwa. Bwana Johnson alifundisha kwamba SDA itawabidi wasalie Yerusalemu, kwamba eti SDA inabidi wabaki wapi? Ndani ya Yerusalemu au ndani ya kanisa la SDA, katika kanisa lililoasi kupokea alama ya mtu aliyevaa BAFTA, kwamba ili kupata alama ya aliyevaa BAFTA au Mikaeli lazima kufanya nini? Kubaki ndani ya kanisa. Na ndiyo maana wanakudanganya matengenezo ni humu humu, wasijue kwamba kuna kujitenga, kuna kwenda kumlaki, kukutana na Yesu wapi? Jangwani. Yohana Mbatizaji pamoja na kwamba alikuwa mtoto wa kuhani, lakini hakupewa kibweta, hakupewa mimbari pale Yerusalemu. Kwa nini? Ujumbe wake ulikuwa unakata kuwili, ilibidi akaanzia wapi? Jangwani. Hata sisi kama tunataka kupeleka ujumbe inabidi tuanzie wapi? Jangwani. Tutoke ndani ya kanisa, ndani ya SDA, ndani ya Yerusalemu. Kwa nini? Imeasi na inaenda kutandikwa. Anasema kwamba kwa sababu mtu huyo anapitia Yerusalemu akiwatia alama waaminifu, lakini Yesu mwenyewe aliwaondoa ndani wale ambao wangeliipeleka injili ulimwenguni, kulingana na The Desire of Ages kurasa 232. Yaani kwamba tokeni wapi? Yerusalemu. Kwa nini? Mungu alienda kuangamiza kwa sababu dhambi zake zimefika wapi? Mpaka mwisho. Anasema mjumbe wa Mungu hivi, Kristo alikuwa Mprotestanti, aliupinga mfumo wa ibada ya taifa la Kiyahudi ambalo lilikataa shauri la Mungu dhidi yao wenyewe. Aliwaambia kwamba walifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya binadamu na kwamba walikuwa danganyifu na wanafiki. Kama makaburi yaliyopakwa chokaa, walikuwa wazuri kwa nje. Sina SDA ndivyo walivyo wazuri kwa nje. Siku ya Sabato, Sabato njema, amenika tusuti na gwaidi la papa linaendelea pale. Lakini ndani wamejaa uchafu na ufisadi. Wana matengenezo walianzia tangu wakati wa Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga na mifumo na desturi za kidini. Luther na wafuasi wake hawakuianzisha dini ya matengenezo. Walikubali tu kama ilivyowasilishwa na Kristo na mitume. Biblia imewasilishwa kwetu kama mwongozo unaojitosheleza, lakini Papa na watendakazi wake wameiondoa kutoka kwa watu kana kwamba ni laana, kwa sababu inaufichua udanganyifu wao na kuikemea ibada yao ya sanamu. Review and Herald Juni 1, 1886 aya 14. Biblia kama hii wao hawafanyi nini? Hawaitaki. Kwa nini hawaitaki? Biblia hata mtu kama hana elimu ya juu akasoma na kuongozwa na Roho Mtakatifu atafikia kwenye ukweli mzuri zaidi kuliko hata msomi. Na sasa wanaiondoa Biblia, maana kanuni ya Roma watu wabaki katika ujinga kuhusu mapenzi ya Mungu. Yerusalemu ya kweli ilikuwa wapi dhidi ya Yerusalemu iliyoasi wakati Yesu na wafuasi wake walipotoka na kujitenga na dini iliyoasi ya mifumo ya desturi? Ilikuwepo na wanafunzi wa Yesu walikuwepo, ila walikusanyika kwenye makanisa ya nyumbani. Nasikia jamani, Kusanyika kwenye makanisa ya nyumbani. Achana hayo ma cathedral, kama ile kanisa la Magomeni likubwa mno, tumia mabilioni mengi ya pesa, lakini hakuna Mungu ndani yake. Kwa hiyo mahali ambapo tunaweza tukakutanika nyumbani na tukakusanyika na kukamilisha tabia ni nyumbani, kwenye makanisa ya nyumbani. Yaani shati kilichotokea kwenye kanisa la Efeso. Kumbuka kanisa la kwanza wameanza kuabudu kwenye kanisa mwaka 226 baada ya Kristo, lakini tangu Yesu anaondoka zaidi ya miaka karibu miaka 100 walikuwa wanaabudia kwenye nyumba za watu. Haya mahekalu ilikuwa ni utamaduni wa wapagani. Sasa hivi ni kujenga mahekalu, makanisa ambapo Yesu hayumo. Watu wanaenda anasema Wayahudi walifanya nini? Waliabudu hekalu. Wasabato wanaabudu nini? Hekalu. Kila aliyenena kinyume na hekalu walikuwa tayari hata kumfinyanga finyanga na kumua. Na ndivyo Wasabato kaambia huko kwenye hilo hekalu, kwenye hilo kanisa hakuna Mungu. Sabato njema, naenda kusikiliza kwaya fulani pamoja na mchungaji fulani. Yaani ibada zimekuwa za nini? Za mtindo, za mapokeo. Ndio maana tunashauriwa kwamba ukitaka kuleta uamsho tunasalia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Maandiko juu ya makanisa ya nyumbani. Matendo 16:32, hebu nisomee hapo.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Kwa hiyo neno la Bwana nyumbani, sio kwenye lile lijengo. Endelea Matendo 16:34.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Asante. Matendo 16:40.
Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao.
Nyumbani mwa nani?
Lidia.
Matendo 18:7.
Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi.
Mcha Mungu, Yaani kwamba hapa kuna sinagogi la Kiyahudi na yeye anaabudu hapa, lakini haendi wapi?
Haendi kwenye sinagogi.
Limesha kuwa danguro. Yesu alishatamka nyumba yenu imeacha hali ya ukiwa.
Ukiwa.
Unaenda kufanya nini kama umeshakuwa ukiwa? Toka huko. Haya, nisomee tena Warumi 16 mstari wa 4 na wa 5.
Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Kanisa lililomo katika nyumba?
Katika nyumba yao.
Unajua kanisa ni nini?
Watu.
Mimi na wewe ambao tumezaliwa mara ya Hili ndio kanisa, sio yale majengo wala yale ma university wala ma publishing house.
Mara ya pili.
Yale ni manini? Tunasema kwamba those are just machineries. Zinahitajika sawa, lakini Roho Mtakatifu anahitajika zaidi au namba moja. Hebu nisomee hapo.
Anaendelea kusema nisalimieni.
Nisalimieni. Unasema?
Nisalimieni Epaineto.
Nisalimieni na kanisa.
Nisalimieni Na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Na kanisa. Nisalimieni Epaineto, sawa?
Nisalimieni Epaineto
mpenzi wangu.
Aliye malimbuko
ya Asia kwa Kristo, si ndio? Yaani yeye ameongoka, si ndio? Wakorintho wa kwanza 1:11.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani. Anasema kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Nyumbani mwa Kloe lilikuwa nini? Kanisa. Yaani kanisa ni wale watu kwamba walikuwa na nini? Wana fitina. Wakorintho wa kwanza 16:15.
Tena ndugu na wasii, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu.
Na Wakorintho wa kwanza 16:19.
Makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Na kanisa lililoko ndani ya maanake hawa wa Efeso, kanisa la Efeso Kanisa walikuwa ni watu, walipo wawili watatu wamekutanika kwa jina langu, mimi nipo kati yao.
Ndani ya nyumba Ya.
Wapagani wao kanisa ni yale mahekalu waliokuwa nayajenga, na ndio hiyo mentality kwenye mwaka 226 ikaharibiwa, watu wakaanza kuabudu nini? Kanisa, kuabudu jengo kama Wayahudi walivyokuwa wanaabudu jengo, na hata leo Wasabato wanaabudu nini? Jengo. Hatuje kwenye Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani. Wakati wavulana na wasichana walipolindwa kutoka katika alfa ya uasi katika kanisa, ni nini walikifanya na wapi walikusanyika kwa ajili ya ibada? Ellen White juu ya makanisa ya nyumbani katika alfa ya uasi anasema kuna tumaini dogo katika upande mmoja. Wachukua wavulana wasichana na waweke mahali ambapo watakuwa na mahusiano madogo na makanisa yetu kadri inavyowezekana. Basi kiwango kidogo cha utauwa kilichopo siku hizi hakitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanishwa kuwa Mkristo. Manuscript Releases ya 995 ukurasa wa 5. Ndugu na dada Haskell wamekodisha nyumba katika mojawapo ya sehemu bora za mji na wamekusanya familia ya wasaidizi ambao siku kwa siku huenda nje kutoa masomo ya Biblia, wakiuza makaratasi yetu au vipeperushi na kufanya kazi ya umisionari wa tiba. Wakati wa saa ya ibada, watendakazi husimulia uzoefu wao. Masomo ya Biblia daima huendeshwa nyumbani na wavulana na wasichana waliounganishwa na utume hupokea mafunzo kamili ya vitendo katika kuendesha Biblia Yasema na katika kuuza machapisho yetu. Bwana amebariki kazi zao. Idadi kadhaa wamepokea ukweli na wengi wengine wamevutiwa sana. Review and Herald, Septemba 7, 1995 na Evangelism ukurasa wa 108. Wakati kanisa shirika linaposhiriki ukengeufu na haliweki mbali na nje ya kambi, waumini lazima waondoke au wawajibike kishirika. Yani kama Ted Wilson, president wa General Conference, na wengine viongozi katika division, baada ya kuondoa uovu na kuweka pembeni, anasema kwamba lazima tulikwepe kanisa hilo, maana tukibaki tutawajibika kishirika. Hii ndiyo sababu Kristo na wanafunzi wake waliondoka. Hii ndiyo sababu Paulo aliondoka. Hiyo ndiyo sababu Waprotestanti waliondoka kutoka Roma. Hii ndiyo sababu Wasabato waliacha makanisa mengine mwaka wa 1844 waliposhindwa kuivumilia nuru. Yani nuru daima inaogopesha. Watu wameridhika na hali, wanasema status quo. Yani baada ya kusonga mbele wanasema baba yangu mwenyewe alikufa akiwa ni Msabato. Wanashindwa kuelewa kwamba hizi dakika za mwisho kuna another separation, kuna kujitenga, another exodus. Sema Kristo alitoka na kujitenga. Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida. Nasikia jamani? Na kawaida za dini au desturi za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo. Walikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48. Paulo alitoka na kujitenga, anasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi. Akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19 mstari wa 8 na 9. Akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hao wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Yani ndiyo kazi tuliyo nayo. Hii inapatikana katika Acts of the Apostles ukurasa 286. Maana yake ni kwamba yani ili washiriki wangu wasio contaminated, wasinajisiwe, kazi iliyopo ni kuwatenga, msiende huko. Na ndiyo maana mimi nikimpata hata msabani nasema unahudhuria wapi? Kanisa la pale.
Acha kwenda huko, salia nyumbani. Hata sasa hivi naambia salieni manyumbani, vinginevyo imani yako itaharibiwa na hutapata mvua za masika. Kwa hiyo naambia salia nyumbani na zaka zako leta huku, leteni zaka na sadaka. Wapi? Ghalani. Ghala ni nini? Mahali unapohubiriwa ukweli wa leo. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba makuhani wabunifu waliongeza ufisadi kwenye orodha ya maovu yao ya giza, na bado walinajisi kwa uwepo wao katika maskani ya Bwana, na wakiwa wameshaeneza dhambi walithubutu kuja mbele za Mungu mtakatifu. Kadri ambavyo watu wa Israeli walishuhudia njia potofu ya makuhani, walifikiria kwamba ni vema kwa ajili ya familia zao kutokuja kwenye, nasikia, kwenye nini? Kwenye sehemu iliyoteuliwa ya ibada, kwamba yani niwapeleke, yani hapa kipindi hicho ni cha Shilo, kwamba bora watoto wangu wasiende kwenye nini? Ibada hapo. Na wengine wakahitimisha kwamba hata kafara nitatoa mwenyewe nyumbani kuliko kwenda kwa watu kama nini? Hofni na Finehasi wanaozina wanawake wapi? Hekaluni. Asema wengi waliondoka kutoka Shilo, amani yao ikiwa imeondolewa na kuvurugwa, hasira yao imeamshwa mpaka mwishoni walipoamua wenyewe kutoa kafara zao. Yani unaangalia, yani yule kuhani au mchungaji ni kama mwigizaji, ni comedian. Wachungaji makomedian hawa wanatakiwa kuchinjwa saa 6 za mchana. Kwa hiyo wakaona, kwa nini niende huko? Huyu comedian atanisaidia nini? Nitaminda toa mwenyewe kafara. Anasema kwamba mpaka mwishoni walipoamua wenyewe kutoa kafara zao, wakihitimisha kwamba hiyo ingeweza kukubalika kikamilifu tu kwa Mungu kuliko kuhalalisha kwa namna yoyote machukizo yaliyokuwa yakifanywa katika hema takatifu. The Signs of the Times, Volume 1, ukurasa 264, safu ya 3, Desemba 1, 1881. Haya, asema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Hata sasa hivi si wanatutukana. Basi akaondoka, akawacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19 mstari wa 8 na wa 9. Mjumbe wa Mungu vile vile anasema hivi, Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kuligeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani wale ambao wangebeba Injili kwa mataifa yote. Nasikia jamani? Anasema kadri ambavyo nuru na uzima wa wanadamu vilivyokataliwa na mamlaka ya kikanisa, yani ecclesiastic authority, katika siku za Kristo, ndivyo vimekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoimarishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru, na wale walioibeba walilazimishwa kutafuta tabaka jingine. Waliokuwa wanatamani ukweli. Kama sasa hivi mimi siendi kwa kila watu eti bora niende, naenda kwa watu ambao wametamani nini? Ukweli. Niko radhi nishinde kwenye nyumba ya mtu mmoja au wawili nifundishe hapo, kuliko kusema eti naenda kuitisha mkutano wa hadhara eti waje 100. Wale 100 hata wakiongoka umelainisha Injili. Asema wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika vazi lolote utakaoweza kuwasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata katika nyayo za watengenezaji wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. The Desire of Ages ukurasa 232. Yani kama unataka kunyoka, yani kwamba integrity and serenity, kwamba sitaki kona kona, utalazimika kulikimbia kanisa.
Yaani tunalazimika kukimbia kanisa kwa nini? Hawawezi kuvumilia nuru. Asema ingawa huwezi kuwa na uwezo wa kuzungumza neno kwa wale wanaofanya kazi katika kanuni mbaya, waache. Kujiondoa kwako na ukimya vinaweza kufanya zaidi ya maneno. Nehemia alikataa kushirikiana na wale ambao hawakuwa wakweli kwa kanuni na hangewaruhusu wafanyakazi wake kushirikiana nao. Upendo na hofu ya Mungu vilikuwa ndio ulinzi wake. Thubutu kwa Daniel, anasema dare to be Daniel. Thubutu kusimama peke yako. Hivyo kama alivyofanya Musa, utastahimili kumwona yeye ambaye haonekani. Lakini kubakiza woga na ukimya mbele ya washirika waovu, yani unaenda kwenye mkutano wa washirika, wanacheza kwa idara ya papa, wanapiga makelele haya, wananena kwa lugha eti na mimi naenda hapo ili niwasaidie. Wewe umepotea, toka kwao. Anasema kuwepo kwako huku unasikiliza mipango yao hukufanya uwe mmoja nao. Yaani unasikiliza mipango yao ya kucheza gwaride la papa, mipango ya nini, ya ujasiriamali, asema inakufanya kuwa sehemu yao kwa sababu unashiriki dhambi yao. Maandiko yanasema tokeni kati yao na mkatengwe nao, asema Bwana, wala msiguse kitu kichafu, nami nitawapokea na nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wana na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. Review and Herald Volume 4 ukurasa wa 42. Bwana Johnson alimwandikia barua ya mkono Ron William ndani ya muda mfupi kabla ya kifo chake. Katika barua hiyo alisema kwamba alipitia jarida lake la kwanza la Omega na kuchunguza kwa kina na hakuweza kuona kosa lolote. Huyu Ron alikuwa ameandika juu kwenye mwaka 1986 kwamba kuna haja ya kujitenga kwa sababu ya Omega ya uasi. Katika jarida hilo alifundisha kutengana. Bwana Johnson hakuwahi kujitenga. Huko ni kutofautiana kwa upande wake, kutofautiana sana, lakini hiyo miaka ilikuwa ya mwanzoni. Kwa sasa hivi ambapo tunaelekea hapa dakika za mwisho mwisho, kujitenga ni lazima kwa sababu tunaelekea kwenye nini? Sunday law. Kanisa la SDA lililopo kwa sasa hivi sio kanisa la SDA la mwaka 1980. 1980 walikuwa bado wanakaa nafuu nafuu. Sasa hivi wameoza kabisa, yani corrupt through and through. Bwana Johnson alisema katika Panorama of Truth Volume 1 ukurasa 110 ya kwamba Eliya ndiye mtu aliyevaa bafta. Katika kitabu hicho hicho alidai kuwa ni Eliya. Nimethibitisha kwamba alikuwa na makosa katika kutoa kauli kama hiyo, lakini nitangoja maagizo zaidi kutoka kwa Bwana. Ninaamini maelezo ya kithiolojia ya Bwana Johnson kuhusu agano la milele na upendo wa Mungu ni mema na ya kweli. Kama kuna mtu aliyeandika juu ya ujumbe wa agano la milele na upendo wa Mungu ni John Wilfred Johnson. Lakini juu ya kujitenga kwamba lazima tubaki ndani ya Yerusalemu, hapo napo alikuwa hajapewa nuru, na hatumlaumu kwa kipindi chake. Anasema watu wanapomwamini mtu yeyote bila kutafuta kama hazina iliyositirika ya kweli za neno la Mungu, ikiwa mtu huyo amekosea, wanaweza kufanya makosa mazito ambayo yatakuwa na matokeo ya milele. Ndiyo maana mtu akisema kwamba nimeonyeshwa nina nuru, tuzipime hizo nuru kwanza. Mimi huwa nafikia hatua nasema kwamba hapa huyu naye alikuwa na makosa haya, hata Ellen G. White aliyoandika wala hakuyapambanua yote, tumekuja kuielewa siku hizi. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu.
Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote yameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la Utatu kwa Waadventista shilingi 5,000 kwa rejareja. Kama unachukua vingi kuanzia nakala 20 shilingi 2,500. Shirika la Kanisa la Mungu au Ecclesiology, kanisa la Mungu linatakiwa liweje? Ni utumishi au huyu anayembeba kwenye mzega mzega, kwamba yani anapandishwa juu ya wengine. Shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili. Hiki ni kitabu kinaelezea juu ya nini? Ya uungu. Kinauzwa shilingi 8,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato kinauzwa shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo kinauzwa shilingi 20,000. Kingine kipya juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu. Hiki kinauzwa shilingi 5,000. Kinaelezea juu ya kanisa ni nini, nini kusudi la Mungu kuwa na kanisa ni nini, kwamba avijaze vyote, yani wanadamu wanaompokea aweze kuwajaza nini? Roho wake Mtakatifu. Kingine na iwe nuru, historia ya Biblia kutengana, kwamba tunahitaji kutengana na waovu, wa dhambi, kutengana na dhambi pamoja na dhambi. Kingine kwa ajili ya uinjilisti ni Pambano Kuu. Ina vielelezo vizuri sana, sawa jamani, na vielelezo vizuri sana hapo, naona ambavyo ukiviangalia we mwenyewe kitabu kinachochea hata kukisoma. Kitabu hiki kimehaririwa vizuri zaidi kuliko kile walichokitoa Wasabato, na hiki kinauzwa shilingi 1,000 kwa waumini wetu. Wale wa nje watakipata kwa shilingi 12,000. Ni tofauti na Tumaini Kuu au The Great Hope. The Great Hope leo ni utapeli wa SDA. Hiki kinaeleza nini? Ukweli wote. Haya, anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi au ndio malingi leaders waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Usiogope vitabu eti vitanipoteza, visome. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, Naye apolaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo jingine. Tupige magoti tuweze kuomba. Asituombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda huu ambao tumekuwa tunajifunza somo hili la umuhimu wa kujitenga kutoka katika dhambi na wadhambi. Tunaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, tupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kukata shauri ni upande gani tutasimama. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta Wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.